Star Extension Media Pro ni kituo chako bora cha matangazo kwa njia ya mtandao kwa habari mbalimbali toka duniani kote, vipindi vya nyimbo za Bongo Flava, vipindi vya nyimbo za Injili, filamu za Kiswahili na vipindi vingine vingi. Ni hapa Star Extension Media Pro. Kamata fursa kama wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nyimbo za Bongo Flava,
Ila majibu ya upendo ulishakosa.
mwigizaji wa filamu.
Wewe kwenda kuonana na wewe dada yako tu ndio unasema unachoka. Unachoka nini sasa?
Kama mimi kwenda kuonana na dada yangu kimekukera basi.
Usikose fursa hii ya kutangaza kazi zako. Star Extension Media Pro inakupa ofa ya kukutangaza kwa miezi 6 bure kabisa bila malipo yoyote. Star Extension Media Pro kwa sasa inapatikana kwa njia ya mtandao wa Facebook na YouTube. Star Extension Media Pro, tupo karibu na wewe.
Nam, hujambo mpendwa msikilizaji wa Star Extension Media Pro ambayo unatangaza kutokea Norway huko Oslo. Leo tunatangazia kipindi chetu hapa mjini Goma ambaye ni mji mkuu wa Kivu Kaskazini nchini DRC, na hivi tunakukaribisha tena kwa kipindi chetu cha Gospel Time. Mpeperushaji wako ni mimi Mjahidi Ruban. Ufundi ni wake Bwana Atanazi Muke ambaye ni Chief Executive, na hivi katika kipindi chetu leo tunampokea Bwana Umar Padu ambaye leo atatuzungumzia kutokana na concert kubwa ambaye inaandaliwa huko Oslo, na ni concert ambaye waandalizi wake na watu watakaodiriki katika concert hiyo. Yeye Bwana Umar Padu atakuwa mwingi wa kutuelezea marefu kutokana na concert hiyo. Bwana Umar Padu, hujambo?
Jambo.
Hivi tunakupokea katika kipindi chetu cha leo kwa ajili ya kutuelezea kirefu kutokana na concert ambayo inaandaliwa huko Oslo. Hebu concert hiyo inaandaliwa tarehe gani na ni nani mwandalizi?
Asante sana kwa ulizo yako. Concert inayoandaliwa hapo Oslo mjini Norway barani Ulaya ni concert ya gospel inayoandaliwa naye dada Deborah Nyembo ambaye kwamba ni mwanamuziki msanii wa Kikristu anayefanya nyimbo zake vizuri sana. Yeye ndiye mwandalizi wa concert kubwa kama hii.
Hebu unaweza tuambia kwa ufupi huyo Deborah nani, ameshawahi kufanya kitu gani ili watu wamtambue, kwa sababu kuna watu wengi wanatufuata sasa kutokea fasi nyingi sana. Kuna wengine wanatupatia habari zao kutokea Beni, Butembo, hapa mjini Goma, Fizi, Uvira, Bukavu. Tuna watu wengi sana wanatufuata na kuna wengi huenda hawamjue huyo Deborah Nyembo. Unaweza tuambia kwa ufupi Deborah Nyembo ni nani?
Ndiyo, asante sana. Deborah Nyembo ni mwanamuziki wa Kikristu anayefanya bidii katika kazi yake ya nyimbo. Ni mwanamuziki ambaye kwamba ni maarufu sana. Yeye pia ni mtungaji wa kitabu, alishawahi kuandika kitabu kinachoitwa Destiny, na ni mtu ambaye kwamba anazoea sana kuandaa ma concert kubwa kama hii katika mji wa Norway hapo barani Ulaya.
Inamaanisha sio concert ya kwanza ambaye mwimbaji huyo anaandaa huko Oslo.
Sio concert ya kwanza. Kwa mfano mwaka jana, yaani mwaka 2016, alifanya tena concert ingine ambayo kwamba aliandaa hapo Norway tu, na akamwalika mwanamuziki Solomon Mukubwa wa hapo Tanzania ambaye kwamba alitikisa kabisa bara ya Ulaya.
Sasa katika kipindi hiki nani ambaye ni mwalikwa katika concert ya huu mwaka 2017?
Concert ya huu mwaka ya 2017 kwanza itaanza tarehe 20 Mai mwaka huu, na mwandalizi wa mega concert hiyo ambayo kwamba itafanyika hapo Norway ni yeye dada Deborah Nyembo aliyealika wanamuziki Christina Shusho wa hapo Tanzania, alimwalika vile vile Zaza wa South Africa, alialikwa pia dada Upendo hapo Kenya Nairobi, na wanamuziki wengine wengi ambao kwamba mtawajua hiyo siku ya concert, ambao kwamba ni maarufu sana na ambao kwamba wanachapa kazi yao kama kawaida, pamoja na Star Extension Media Pro inayosimamiwa naye Christian Bjorgen ambaye kwamba ni coordinator manager. Tuko hapo sababu tu ya kumsupport huyo dada. Tunatumai kuwa watu watakuja kabisa, kwa sababu tunaalika hapa watu wote bila ubaguzi, wa Amerika, watu kutokea Denmark, France, DRC Congo, Sweden, Kenya, Tanzania, mahali popote hapo, mtu yeyote ule ambaye kwamba anajiweza Kutoka mahali anapokuwa na kufika katika mji wa Oslo, ambapo kwamba kutakuwa mega concert inayotayarishwa naye dada Deborah Nyembo, afike, kwani kufika kwenu nyinyi wote mtabarikiwa, kwa sababu watu ambao kwamba walioalikwa ni wanamuziki morwa sana ambao kwamba wanachapa kazi, na kila mkifika mtabarikiwa, wataimba mpaka malaika mbinguni watafungua wingu na mibaraka ya Mungu kuteremka.
Kawaida huko barani Ulaya, kabla kuwe concert ama kitu kikubwa kama hicho, lazima wajue hali ya anga, mvua itanyesha, mvua itakuwa kali, jua ama vipi. Je, haya yote mmeshachunguza? Kwa sababu watu kutokea nchi mbalimbali wasije wakabaki bumbuazi.
Wasijali, kila kitu kiko sambamba kabisa, kila kitu kimetayarishwa. Kama kutakuwa na mvua ama kutakuwa neige, watu hawatakuwa nje, watakuwa ndani katika masaluni kubwa kabisa ambapo kwamba concert kama hii itaendeshwa. Yani ngambo ya uandalizi hakuna shida kabisa.
Unasema walikwa ni wengi ngambo ya DRC, je, kuna mwalikwa?
Kwanza kwa huu mwaka ngambo ya DRC hakuna mwalikwa aliyealikwa katika concert kama hii, lakini gisi unavyoleta idea hiyo, mwakani kukiwa na concert nyingine tutamweleza dada Deborah ambaye kwamba tunatumika naye mkono mkononi aweze kualika pia waimbaji wa Kikristo wa DRC hapa mjini Goma. Kwa mfano, kuna watu wengi ambao kwamba wanaimba kabisa na ni maarufu kabisa na wanajibidisha.
Naam, wapendwa wasikilizaji, nawakumbusha kuwa mko katika kipindi Gospel Time ambacho kinatangazia kunako mitandao ya Star Extension Media Pro huko Norway mjini Oslo. Na hivi katika kipindi hiki leo tumempokea Bwana Omar Padu ili aweze kutufafanulia kwa urefu kutokana na maandalizi ya concert hiyo ambaye inaandaliwa huku Oslo. Na fundi wangu wa mitambo ni Bwana Chief Executive Atanas Mukea. Naam, kuna watu wengi ambao huenda wanaweza kuwa na hamu ya kutokea hapa Goma kama vile Bukavu na Butembo, Beni, ili kuelekea huko. Inawabidi wawe na kitu gani? Yani ni moyo wao tu mwema ama wajiandae vipi kwa ajili ya kudiriki katika concert hiyo?
Ni gisi relationship za kimataifa zinatuomba sisi sote, kabla ya kutoka nchini mwako lazima uwe na passport yako. Kama hauna passport yako, uwe na kibarua, uwe na vitambulisho, hamna tatizo, kila mtu anaweza kufika.
Yani ikiwa na vitambulisho kamili hamna tatizo, ni kwenda tu. Je, hali ya bei ama malipo haijajulikana itakuwa kulipa ngapi ama ni kwenda tu?
Hali ya malipo haitakuwa ya kuzuru, lakini kuna nafasi mbalimbali ambazo kwamba wanatayarishia watu. Itakuwa concert kubwa sana na VIP. Itabidi kuwa na kitu kidogo mfukoni pindi mtakapofika hapo. Watu wote watakapofika watajua ni ngapi ambayo kwamba wanaombwa ili ya kuingia katika concert hiyo.
Huenda utakuwa na ujumbe mfupi kwa watu ambao wanatufuata wakati kama huu kutokea nafasi zote nchini DRC na ulimwengu mzima, kwa sababu tunapatikana katika mtandao wa internet. Wanaweza kupata kwenye YouTube, ni kutafuta tu Star Extension Media Pro, na bila shaka wataweza kutupata.
Ujumbe ambao kwamba nitawapatia watu wote ambao kwamba wako watatutazama na kutusikiza katika mitandao ya kijamii, katika internet, kisi ulivyosema, ni kuwakaribisha tu, na tunawaambia kuwa concert ambayo kwamba inaandaliwa naye dada Deborah Nyembo, mwimbaji wapo Tanzania na Kenya. Tunawakaribisha watu wote bila ubaguzi, na bila ubaguzi wa rangi ama wa kikabila ama wa kinchi. Kila mtu yoyote atakayefika lazima atabarikiwa, kwa sababu kushiriki katika mambo ya Mungu, nafasi ambapo kwamba Mwenyezi Mungu anatajiwa ni kujitakia mibaraka. Yani muje kwa wengi, watu wote waje wasikilize, wafate concert kama hii, na watapata kubarikiwa kupitia sauti za wanamuziki wa Injili.
Bwana Omari Padu, nakushukuru.
Nami pia nakushukuru.
Naam, asante sana wapendwa wasikilizaji, mlikuwa katika kipindi cha Gospel Time ambacho kinapeperusha matangazo yake kunako Star Extension Media Pro huko nchini Norway mjini Oslo. Na hivi tumefikia mwisho wa kipindi kama hiki. Alikuwa mbele ya microphone Mujahidi Ruban ambaye aliweza kukaribisha katika kipindi hiki.
Alikuwa fundi wetu wa mitambo Bwana Chief Executive Atanas Mukea. Sisi wote tukiwa chini ya uongozi wake Bwana Christian Bjorgen, ndio ambaye anasimamia kituo kama hiki, na hivi tunawashukuru nyote kwa kuweza kutufata katika siku ya leo. Kwaherini.